Ijumaa hii Marekani imetumia nguvu yake ya kura ya VETO kulikataa azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linalotaka kusitishwa mara moja kwa mapigano kwenye ukanda wa GAZA kutokana na kuzidi kuongezeka kwa vifo vya raia. Nchi 13 ikiwemo Urusi zililikubali azimio hilo wakati Marekani ikilipinga kwa kura ya VETO na Uingereza kutopiga kura kabisa. Rasimu ya azimio hilo iliyowasilishwa na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE ilitaka kusitishwa kwa mapigano mara moja, kuachiliwa huru kwa mateka bila masharti na kuhakikisha misaada ya kibinadamu inaweza kupatikana. Karibu nchi 97 ziliungana kuitetea rasimu hiyo ya UAE. Marekani ambayo ni miongoni mwa wanachama watano wa kudumu kwenye baraza hilo wenye nguvu ya VETO imeendelea kukataa wito wa kusitishwa mapigano, ikisisitiza kile inachodai kuwa Israel ina haki ya kujilinda yenyewe dhidi ya shambulio la Hamas. Kura hiyo imekuwa jaribio la sita la kundi hilo lenye nchi wanachama 15 kufikia makubaliano katika vita vinavyoendelea kati ya Israel na Hamas. Ni kura moja tu iliyofanikiwa ambayo mwezi uliopita ilisababisha kusimamishwa kwa muda kwa mapigano hayo kwa ajili ya kuruhusu misaada ya kibinadamu iingie GAZA. Kundi la Hamas limelaani vikali uamuzi huo wa Marekani na kuuelezea kuwa si wa kibinadamu. Nayo Urusi imeishutumu Marekani kwa kuwa mshirika katika mauaji halaiki yanayofanywa na Israel. Kwa upande wake, UAE imelaani udhaifu wa baraza hilo wa kushindwa kutaka kusitisha kwa mapigano na kuhoji ni ujumbe gani tunawapa wa Palestina kama hatuwezi kuungana nyuma ya wito wa kusitisha upigwaji mabomu hatari wa GAZA. China pia haijakaa kimya, imeeleza kusikitishwa kwake na uamuzi wa Marekani, ambapo balozi wake katika Umoja wa Mataifa Zhang Jun amesema inahitajika kuelezewa kuwa kukubaliana na kuendelea kwa mapigano wakati ukidai kujali kuhusu maisha na usalama wa watu wa GAZA na mahitaji ya kibinadamu ni kujikanganya mwenyewe. Yote haya inaonyesha kwa mara nyingine unafiki ulivyo. Kura hiyo ya VETO ya Ijumaa imefuatia shinikizo kubwa la kimataifa linalotaka kumalizika kwa mapigano katika ukanda wa GAZA na pia kutolewa misaada zaidi, ambako UN imesema mfumo wa misaada ya kibinadamu inaelekea kuanguka. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.